Tunapozungumzia maisha na uhai, tunazungumzia afya. Tunapozungumzia kazi, mtaji mkubwa ni afya. Tunapozungumzia biashara, msingi muhimu ni afya. Na yote tuyafanyayo yanategemea afya njema. Kwa kuzingatia hilo, Alfatah TV Online inakuletea wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na tiba katika kipindi cha Tiba na Siha.
Lengo la serikali yoyote kwanza kabisa ni kuhakikisha afya ya jamii ni jambo la mwanzo. Bila ya afya ni tabu kufanya maendeleo. Bila ya afya ni tabu hasa kuishughulikia familia yako. Na maradhi yoyote unayojua wewe yanayosababishwa na bakteria au virus hayana njia ya kuondoka zaidi ya chanjo.
Kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja hapa hospitali hawajijui kama ni wagonjwa wa presha, lakini anakuja anaumwa kidole, lakini ukimpima presha unaweza kukuta na presha 200 na presha 250, mpaka unabidi unamuuliza umekuja mwenyewe hapa hospitali, na kwamba daktari, mimi nimekuja mwenyewe.
Kama unajua kama sekta ya afya ni sekta muhimu sana katika nchi yote duniani, ni mhimili mkubwa wa uchumi, ambapo kwamba watu wakiwa na afya bora wataweza kujenga nchi yao vizuri zaidi, lakini vile wawekezaji wanakuja katika nchi hiyo wanapata moyo kuona kwamba nchi hii kweli ipo tayari kwa uwekezaji.
Kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. Alfatah TV Online, dira ya umma.
Kuna hili tatizo ambalo sasa hivi naona limekuwa endelevu na nimefurahi sana na maelezo ya kina ambayo umeyatoa, na tuna kila sababu kupongeza Wizara ya Afya mlivyojipanga na utekelezaji wa mipango, lakini Amur, kuna tatizo kubwa sana la msongo huu wa mawazo. Hata juzi tumesikia boti ambayo inatoka Dar es Salaam, jamaa alijitosa kwenye maji, yule anasema alikuwa na mawazo. Watu wa aina hii, Sheikh Amur, kuna utaratibu wa kuwabaini kwa ajili ya kuwasaidia katika hayo kabla hawajasafiri?
Asante. Kama nakumbuka, awali tu nilisema kwamba kuna makundi mawili.
Naam. Naam.
Sawa? Na nikadokeza kidogo kwamba kuna ugonjwa wa akili, nikasema naacha. Kama ulifuatilia unasema.
Nakumbuka.
Kwa hiyo sasa hii ilikuwa ni kundi la mwanzo la ugonjwa kuambukiza.
Naam.
Twende kundi la pili ambao sio kuambukiza.
Naam.
Sawa, mfano wao sasa ugonjwa wa akili.
Naam.
Unajua tuna changamoto na kwa kumbukizi tu mwaka jana kuna matukio manne za watu kujirusha. Na katika matukio manne, mawili ni walipatikana wakiwa marehemu, ambao mmoja alipatikana kwa siku za mbele zaidi, ile tukio ambalo lilitokezea boti kutoka Pemba, na kuna moja pia kutoka huku Dar es Salaam. Sawa, yule ndo hatukumuona, lakini Pemba pia kuna mmoja alijirusha akiwa kule kule Pemba Mpwani, na mmoja alijirusha akiwa ashafika Malindi. Hao watu wawili waliokolewa kwa wazima, ukijumuisha na huyu wa juzi ambaye alitupa Msasani, naye pia aliokolewa akiwa mzima. Unajua changamoto ya ugonjwa wa akili unasababishwa manake na msongo mkubwa wa mawazo, kitu ambacho jamii bado hakijaelewa naona, kwa sababu kuna tabia kwamba mtu tunahisi kwamba akiwa na kuchanganyikiwa, tuna ile kwenye jamii tunasema kurogwa, sijui mashetani, vitu kama hivyo, kitu ambacho sisi watu wa afya kile tunasema kwamba ni msongo wa mawazo kupitiliza. Na inakuwaje? Sisi tunabaini vipi wagonjwa ambao ni wa akili? Kuna wagonjwa wa akili ambao watapita bandarini wa aina hizo mbili. Kuna mgonjwa ambaye atapita bandarini wa akili, tayari manake anakotoka nyumbani watu washamjua ni mgonjwa wa akili. Labda wanamleta wamemkamata, wamemleta wamemfunga kamba, hizo sindano zinakuja nyingi, mtu kafungwa manake hivi hivi, mikono, miguu, afu pia kabebwa. Sawa. Alafu yuko mwingine atakuwa anambatana tu na wenzake, lakini wanamjua ni mgonjwa. Mantiki yao ni nini? Mantiki yao kwamba wanampeleka nyumbani sijui kusomewa, wanampeleka nyumbani sijui bibi kaitwa na wakubwa, umeelewa? Lakini sasa kumbe sisi tunajua kwamba hii ni tatizo la akili. Sasa kwenye hizi makundi mawili kwamba yule ambaye analetwa kakamatwa na yule anayekuja mwenyewe. Sawa. Pia kuna makundi mawili tena. Tuje kwenye hili kundi ambalo yule kakamatwa. Yule ambaye atakuja na watu mfano kafungwa nini, nao atakuwa na aina mbili. Yuko mgonjwa ambaye kwa jina la kitaalamu tunasema yuko aggressive. Sawa, aggressive kwamba tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba yule mgonjwa ambaye hatulii. Sawa, maana yake muda wote yuko kati kumdhuru mtu au kujidhuru yeye mwenyewe. Hii ndio tunasema kwamba yuko vipi aggressive. Huyu hatumruhusu kusafiri moja kwa moja. Sawa? Lakini tuje kwenye huyu ambaye sio aggressive, lakini pia akaja kakamatwa.
Tunafanyaje? Sisi kama maafisa wa afya bandari, tunachotakiwa kufanya, maana jukumu letu jingine ni kuhakikisha kwamba usalama wa abiria na wengine kwenye muktadha wa nini, wa afya. Mfano huyu ana matatizo ya akili na shida imekuja kwa msongo wa mawazo, sawa, anaweza kapelekea kama hivyo, mfano kujirusha, sio, umeelewa? Kwa sababu mpaka ukimkuta mtu manake anajaribu kujidhuru mwenyewe kwa kujiua, manake alikosa mtu wa kumshauri, sawa. Na hii manake tunaita kwenye wana falsafa ya saikolojia wanasema kwamba ukikosa manake mtu sahihi wa kukushauri kitu sahihi kwa wakati sahihi, utafanya kitu chochote cha ajabu mpaka jamii itakushangaa. Mfano tuje kwenye huyu wajuzi. Huyu wajuzi mimi nilikuwepo kwenye eneo la bandari na tulipigwa simu na kapteni kwamba dokta, kuna 1 2 3, kwa tunaomba tukifika hapo tupate 1 2 3. Sawa? Kwa tulipokea hiyo taarifa, yule kijana alikuwa ni mtu kijana miaka 32 na alikuwa ni mtu wa familia na watoto wawili. Na kwa bahati mbaya alifukuzwa kazi. Kwa maana hii pia ikampa changamoto ya kimaisha. Kuona kwamba nao sina kazi na watoto wawili, na watoto wake wawili wote ni wagonjwa. Mmoja ni mlemavu na mmoja miaka 5 pia ana tatizo la moyo, ana tundu kwenye moyo. Kwa maana anahudhuria kliniki kila mwezi. Na kliniki za kule manake ni za private, anahudhuria manake na ni matibabu hayo, manake sio kama anaenda kuhudhuria bure, ni kwa pesa. Ukiplasi kwamba mama mkewe ni mama nyumbani. Umeelewa? Kwa maana mahitaji yote ya muhimu ya kimaisha yeye ndo anatoa. Sasa alipoona kwamba hali hii nafanyaje? Maanake hana pa kushika, hana mbele, na unakuta manake unajua kuna ukikosa manake mtu akukupa msaada. Ndio kwenye jamii kuna watu wengi wanahitaji msaada. Hata kama huna fedha basi hata mawazo. Sawa, pia mtu unamsaidia. Kakosa hivi vyote. Na hakuwa na lengo la kuja Zanzibar. No, lengo lake lilikuwa ni kujitupa akifika baharini. Kwa sababu hakuwa na chochote ambacho kabeba, hakuwa na simu, hakuwa na nguo, hakuna chochote nini. Yeye kama maana labda akapata hiyo pesa ya kununua ticket akasema nitakapofika njiani hapo mimi najiachia hili, maana ni jukumu niliacha. Lakini sasa sisi wakati tulipofika tukamzungumza, tukamwambia haya, wewe ulikuwa ushakusudia kufanya hivi, unadhani huu mzigo ungemwachia nani? Maana ungemwachia mwenza wako. Mwenza wako sasa hivi mko wawili, mnapanga tufanye hivi, hamna pesa, lakini mnajua at least mna mawazo ya watu wawili. Haya, wewe ushaondoka na wewe ndio kichwa cha familia. Huyu mwanamke anafanya nini na watoto wa namna hii? Yeye mwenyewe akasikitika, akasema kweli. Sio, umeelewa? Kwa maana yake kuna vitu ambavyo mtu msongo wa mawazo, hata sisi wafanyakazi ndio kitu ambacho tuna yaani kila siku maana yake tunashauriwa. Na sasa hivi hata kwenye hospitali za wilaya nyingi zilizojengwa kuna kitengo kinaitwa counseling kimewekwa sahihi kabisa na ni mahususi kwa wafanyakazi, hata si mfanyakazi. Maana yake unajua unaweza kazini kama mwenyewe unajihisi comfortable, labda watu wanakuwa comfortable, lakini kumbe hauko comfortable.
Ni kweli.
Sawa, kwamba una vipindi vitatu kwa siku. Maybe una shughuli za kijamii umeshindwa kuzifanya kwa sababu ya kipindi. Tayari unaweka msongo wa mawazo, unasema stress. Sio, umeelewa? Leo zinaanza asilimia labda 1%. Kesho naomba vipindi, meneja kuongeza vipindi. Ah bana, Rashid fanya na hichi kiengeze. Sio, umeelewa? Vina kina stress plus 2. 2%. Kesho kutwa, sio, umeelewa? Mwisho wa siku sasa ukija kazini hapa, manake mtu anakuja kufanya kipindi unamrush ili umalize haraka, ili maanake apate muda wa kupumzika, lakini unakuta hujamaliza una kitu chengine. Kwa maanake zile stress maanake zinapandiana zinapandiana zinapandiana. Sasa huna mtu wa kumhadithia, labda mwenza wako si mtu ambaye sio hii sio industry yake, umeelewa? Kwa hawezi kujua uzito ambao unapitia. Labda rafiki au ndugu yako pia hii sio industry yake, sio, umeelewa? Unamhadithia, anakuambia wewe acha tu, acha tu, hiyo sio suluhisho, sio, umeelewa? Maanake zinapandikizana. Kwa mwisho wa siku msongo wa mawazo unakuwa mkubwa, unasema kazini nikienda nitafanya hivi, bwana bwana, ndio ile unakuta sasa ukikosa mtu sahihi wa kukushauri unajikuta tu umejipeleka michezani pale, umejiachia. Unajikuta tu unapanga safari naenda Pemba, unajiachia. Unakuta nafasi hapa sasa naenda Dar, sijui umeelewa? Kwa sababu akili yako inakwambia pale ndio una escape matatizo.
Tumekuwa tumeyasikia haya matukio, tunayasikia kwenye jamii, lakini sehemu ya jamii wanaona kama huu ni mchezo ambao unaochezwa na serikali ichukue hatua. Wewe kama mwenye dhamana ya afya, ili unalitafsiri kwa tafsiri gani?
Unajua kwenye jamii sio kama ni mchezo kama serikali ichukue hatua. Mimi nilikuwa ninavyohisi na ndio ilivyo kwa upande wa afya. Unajua jamii sasa manake Yani msongo wa mawazo umekuwa ni mkubwa, na hata kwa takwimu za Umoja wa Mataifa na WHO kwamba asilimia kubwa ya watu manake sasa hivi tunaishi kwenye msongo wa mawazo.
Mm.
Na kitu ambacho kinatukwaza sana ni kukosa ile kujielezea. Hicho tu basi. Kwa suluhisho manake ni mtu kufunguka. Mfano, mimi nina matatizo yangu nashindwa kukuelezea wewe.
Mm.
Sawa? Nashindwa kufanya nini? Nikiamini kwamba nikikuelezea labda nitakuwa natoa siri zangu ambazo unazijua. Mfano mimi labda mfano nimekwama kifedha. Sawa? Labda nina wanangu wanatakiwa kwenda skuli, sawa? Labda nina vitu vya kijamii, labda familia inahitaji mchango, labda mzazi wangu anaumwa, sio umeelewa?
Mm.
Kitendo cha mimi kuja kufunguka kwako, wewe unahisi kwamba mimi nahisi kwamba nakuja kutoa siri zangu za kimaisha.
Mm.
Sio umeelewa? Na hii inatokana inakuja kwamba watu hakuna ile kumjali mwenzako, hivyo tu.
Mm.
Kwa sababu hata imani yetu ya dini inasema, si ndio?
Mm.
Hamtapendana mpaka mfanye nini?
Mm.
Muaminiane kwanza.
Yeah. Mm.
Na huwezi kumwamini mtu kwanza, kitu cha kwanza mtu ni salamu.
Mm.
Sidhani kama leo unaweza kupita njia yote ukimsalimia mtu hakuitikii kabisa. Yaani hicho maana si kitu cha kushangaa.
Naam.
Unamsalimia mtu, mtu akupita kama hakujui. Kama wewe na kama ukisema wewe unakaa kimya, nenda kaa kimya mara mbili.
Mm.
Sasa kama haitakuwa hivyo, maana huwezi kumpenda mtu Muislamu mwenzio mfano, au si lazima hata Muislamu, binadamu lazima tupendane.
Mm.
Kwa sababu kama watashindwa kupendana, maana huwezi sasa kumjali mtu.
Mm.
Mimi nijali shida zako kwa sababu wewe kama nani?
Sahihi.
Sio, umeelewa? Maana ili niguswe na wewe, maana lazima kwanza tuwe tunapendana. Ndipo maana utakaponielezea shida yako nitaguswa. Kwa maana kuto kujaliana kwa binadamu kwa dunia hii ya leo. Kila mtu na maisha yake, kila mtu na mambo yake. Mimi nishakuwa na simu yangu na nyumba yangu na usafiri yangu, nimemalizika. Nahisi kama nimekamilika. Kwa hichi ndio kinapelekea matatizo yote ya kijamii. WHO ametoa hiyo takwimu kwamba shida kubwa maana yake watu kuwa na msongo wa mawazo, mtu kuto kumjali mwenziwe, kuhisi kwamba huyu naye nipata binadamu kama mimi, labda kwa kipato, labda kwa nini, kwa dini, sawa, na vitu vingine.
Mm.
Nimesema kwamba ni mimi tu.
Mm. Maana watu
Unakuta hata leo mfano tukirudi, mimi si mzee wa kipindi hicho, lakini tunasoma historia na tumekulia kwenye jamii hizo hizo.
Mm. Naam. Mm.
Sisi tulikuwa ni watoto, unaachwa kwa jirani mpaka mzee anarudi.
Naam. Mm. Unarudi na unakula na huduma zote unapata.
Hivi leo una mke, si ndio? Una watoto, labda mkeo ni mfanyakazi, mnafanyaje kwa mtoto ambaye hajaenda shule?
Mm. Naam. Mm. Mm.
Maana lazima mtafute mtu aumlipe, ndio sio?
Bila shaka. Sahihi.
Kwa maana nini inatupa picture kwamba hakuna ile kujaliana. Kwa maana huu msongo wa mawazo ambao unakuja na watu wanakosa maamuzi, mtu anaamua kujiua kwamba anakosa mtu sahihi wa kumuelezea zile hisia zake, akampa maelekezo sahihi nini cha kufanya.
Mm. Mm.
Ndio nakuta matokeo kama kwa jamii, maana yake yanakuwa mengi.
Kwa hiyo naam.
Unaambia mfanyakazi akajirusha,
Kwa hiyo tusimchukue kama mhalifu, tumchukue ni mtu ambaye amefika na jambo ambalo linaweza kumfika yoyote.
hapana. Sahihi kabisa. Sio kama matukio kama hayo, kama mtu ni mhalifu, hakuna. Na ndio maana sasa ukija huku kwenye upande huu, labda kama mfano mtu kama huyu kajirusha mfano au aliamua kujiua, tunaangalia historia yake nyuma.
Mm.
Polisi hawezi akamfunga tu bila kuangalia nini historia yake, lazima atakuja ku consult kwa watu wa afya.
Mm.
Nyie mlikuwa mnamuonaje huyu mtu kwa mujibu wa historia? Sio, umeelewa? Kuna mtu labda lile tukio lake la mwanzo, sawa, kwa maana yake lazima kutakuwa kuna sababu ambayo imempelekea mpaka akafanya lile tukio.
Mm.
Sababu ni nini? Kwa mfano kama yule, kwa maana yake hakushtakiwa mwisho wa siku, kwa sababu kumbe maana yake alikosa tu msaada tu basi.
Mm. Mm. Anahitaji msaada.
Tena msaada maana yake hata kama sio kwa fedha, maana yake ingewezekana maana yake kukaa tu watu wa counseling wakamcancel bwana.
Mm. Mm.
Kwa kwenye maisha kila mtu anapitia matatizo ya namna yake.
Mm.
Maana yake mimi nikamwambia hivi, imagine matatizo kama ambayo unayo kila mtu anayo, tungebaki hai sote nadhani.
Mm.
Maana kuna wengine sababu zao za kimaisha mpaka maana yake anapelekea msongo wa mawazo kwa mkubwa. Labda kuna jirani tu anamchukia hapo nyuma. Kwa maana kitendo kile maana yake kaamka asubuhi anafagia uwanja wake eneo, yeye anakasirika. Uone si kitu cha kawaida, si ndio?
Mm.
Kwa sisi ni afya ni concern ile. Kwa sababu wewe utadevelop msongo wa mawazo kupitia yule jirani.
Mm.
Unatoka asubuhi humsalimii. Sio, umeelewa? Na ndio maana sasa huku kwenye afya kuna definition, maana tukisema definition ya health, mimi na sote hatuko na health.
Mm. Mm.
Yaani tukitoa definition ya afya ya WHO, nini afya? Yaani tukimsema mtu huyu ana afya akoje?
Mm.
Hatutoki.
Yaani kwa dunia leo hatutoki.
Mm. Sahihi.
Wazee wa zamani walikuwa wanatoka, mimi na wewe hatutoki.
Mm.
Kwa sababu mfano labda kwa faida ya watazamaji, tukisema na hii kila mtu ataichukua alafu mwenyewe atajiangalia, je, kwa sababu ishi manake tusiingie kwenye msongo wa mawazo afu kafika bandarini sisi tukakuzuru kwamba huwezi kusafiri kwa sababu ni mgonjwa wa akili.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Sawa. Inasema kwamba kitu cha mwanzo unatakiwa uwe umekamilika muonekano, utasema niko handsome.
Mm.
Sawa. Kiakili, sawa, kiafya na kijamii.
Mm.
Chukua vitu vinne. Tuanze na kiakili. Kiakili unasema umekamilika.
Naam.
Asiweza kupambanua nzuri baya napambanua, si ndio?
Mm. Mm.
Kimwili na kuona mzee uko vizuri, huna kidonda nini.
Mm. Mm.
Sawa, huna kamasi kamasi, yani uko vizuri.
Mm. Mm.
Sawa. Chengine labda una jamii, sasa tuje kwenye jamii. Je, unafanya vipi socialization na jamii yako?
Mm.
Kidogo tu, inawezekana tu ukitoka tu jirani yako tu umsalimie. Hiyo sio sahihi. Afya usha haumo.
Mm.
Umeelewa? Kwa maana kile nikisema tu kwamba jamii, je, una interact vipi, unaingiana vipi na jamii yako?
Naam.
Labda kuna maziko fulani, kuna harusi, unashirikiana, kuna vikao vya shule ya mwanao, cha mtaani, kijiji, unajua hili kijiji kina maendeleo, lazima watu wanakaa, mna bomba la maji limekatika, sijui umeme wa nyumba na hatuna, tunafanyaje?
Mm. Mm.
Kama wewe hivyo vitu unasema watafanya nini kazini bwana?
Mm. Mm.
Haupo sahihi. Sawa, na ndio maana sasa sisi mgonjwa akili tunamgundua kwenye maeneo ya bandari.
Naam. Mm.
Kuna ile manake, kuna ile namna umekaa kwenye simu, mfano kama hapo umekaa mwenyewe na simu yako, labda una chat hivi, au huna simu mwenyewe, umekaa umerelax vizuri tu mne yako umekaa lazima utakuwa unasoma kitu, tikiti chako unakipitia pitia, manake kama huna kazi ya kufanya kile kidocho kinakuwa kikubwa.
Mm. Mm. Mm.
Sawa. Lakini mtu mgonjwa akili atakuwa ni tofauti. Atanyanyuka, aende mbele, arudi, aangalie kushoto, kulia, kwa sababu manake tuna ile tunasema atakuwa na unnecessary movement.
Eh. Mm.
Manake mwendo ambao so yani hauna haja manake, lakini yeye anyanyuke aende arudi.
Mm.
Sasa mimi nimekaa kwenye sehemu yangu naona mbona yule jamaa kanyanyuka, karudi, kenda pale kwenye vyuma kidogo karudi.
Mm.
Sema hapa kuna namna. Nitakujia tu, kaka vipi? Ah, niko sawa. Mbona unanyanyuka? Ah, hapana. Ah, nahisi tu pale kuna watu mara ananiita hivi. Kwa sababu wale ndo hadithi zao.
Eh.
Hadithi zao labda mfano ulikuwa umekaa na mwenzako.
Mm. Mm.
Labda alikuwa ni jamaa yako, akasema ah, huyu jamaa hapa ananikera. Mimi nikimwangalia jamaa hana tatizo na wewe, vipi? Si umeelewa? Kwa maana hiyo ni namna moja kwa mgundua mgonjwa ambaye akili ambaye hajaja na jamaa zake.
Naam. Mm.
Labda hakuletwa kwetu moja kwa moja kama huyu ni mgonjwa.
Mm.
Yeye kaja anasafiri kwa ajili ya kusafiri. Kwa hii ni namna ambayo tunagundua, na hii maana yake tukikosa ufanisi una umakini wa kufanya hapa, ndio hizo kesi ambazo zina wagonjwa watu wanakuta wanajitupa ni wale ambao hawapiti ofisini.
Mm. Na sasa kwa haya ambayo unajitokeza, hamfikirii sasa sio kukaa bandarini tu, bali hizi huduma kama hizi siwepo katika boti muda wote.
Kwenye boti unajua tunatoa taaluma kwenye vyombo vya usafiri ikiwemo mabaharia, wakiwemo makapteni wenyewe, sawa, na tunajitahidi manake clips kama hizi kuziweka, lakini changamoto inakuja kwa maana kama ilivyotangulia kusema kwamba kuna wale ambao hawapiti ofisini, wanakuja mmoja mmoja, na unajua taaluma inafika kwa jamii, nashukuru, na wanakuja kwamba mtu mimi na mdogo wangu anataka kusafiri na 1 2 3, tunafanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Wako ambao tunapeleka hapo kidogo chekundu kwa ajili ya kuanza zile taratibu za awali, kwa sababu mwisho wa siku sio tunakuzuia moja kwa moja usisafiri. Utasafiri bila shaka, lakini kwanza kuna taratibu zikamilike. Sawa, mfano kwa kama nilivyotangulia kusema, mfano kuna ule mgonjwa ambaye yeye anakuwa ni aggressive, si ndio? Ambaye yeye hatulii, manake muda wote manake ni mkali yule, manake kama mfano ni lazima asafiri, labda inawezekana huku hakuna jamaa yake, labda ugonjwa ndio umemwanza, nyuma alikuwa na matukio madogo madogo, lakini sasa hivi hali imekuwa serious sana, lazima asafiri.
Mm.
Kwa maana pale tuna dawa za sindano na vidonge, kwamba tunakupa unalala kabisa. Kwa maana muda ule saa 1:30 wa safari, wewe muda wote ule umelala, ukiamka ushafika kwenu. Maana hautamkera yeyote kwenye boti, maana hautaleta taharuki, kwa sababu kitendo kikuachia wewe na umefungwa kamba labda minyororo, wengine wanafunga mpaka mikanda, unapewa.
Mm. Mm. Mm.
Alikuja mkaka pale, walikuwa wanafanya kazi kwenye hizi kampuni hizi za ujenzi. Kwa hiyo alipata tatizo huko, wao wanaamini kwamba kaitwa kwa Kigoma. Imani ya rafiki zake, maana ni vijana tu, unakuwa hana ndugu, maana ndugu yake ni yule rafiki yake wa kazini na kula na kulala kwenye chumba.
Naam. Mm. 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 Mm.
Wanaamini kwamba kaitwa kwao.
Mm. Wazee wamemwita.
Wazee wameita huyu bwana lazima aende.
Mm.
Kaambia sio lazima aende. Kuna taratibu lazima tuzikamilishe. Anasafiri naye ni huyu mmoja, wamekuja watu sita wamembeba.
Mm.
Alafu mwanamume kaka kweli kweli kakamilika miraba.
Eh, eh, eh.
Alafu kazi zake ni za vyuma, wabu ajenga hiyo picha sasa kashakuwa na ugonjwa wa akili.
Mm. Mm.
Jamii inasema kashakuwa na shetani.
Mm.
Anakuwa na nguvu mara hizo mara mbili.
Mwambie.
Maana yake kama ulikuwa unamzuia mmoja mwenyewe wanne kwa yeye mmoja.
Mm. Mm.
Maana yake kila mtu ashike kiungo kimoja.
Mm.
Mkimshika kwa hivi pia ni tatizo.
Naam.
Kwa sisi tuna technique pia ya kuwashughulikia ugonjwa. Kwa mfano kaja yuko hivyo aggressive, pia tuna technique sana, yani tunamface. Kwanza mgonjwa wa akili hawezi kumkamata hivi. Maana lazima umweke hivi, maana kila mkono uko kwake, mguu kwake. Kwa sababu hapo hatakuwa na nguvu, lakini ukimshinda hivi, hivi atakupindua tu hivyo kuangusha chini na akuumize.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sisi pia tuna technique jinsi gani ya kuadili nao wakiwa pale maeneo ya bandari.
Mm. Mm.
Tunashukuru tulipata hiyo elimu ya kutosha. Kwa maana yake tunashughulikia na jinsi ya kuwagundua, pia tunajitahidi tunagundua.
Leo. Mm. Mm.
Lakini wito kwa jamii ninachosisitiza sana, unajua wasizani kwamba wale ni wahalifu. Sawa, na si vyema manake kumuita sijui yule chizi huyu hivi, kwa sababu kile kitu mtu yote anamtokezea.
Mm. Kafiri kataka kujua mwenyewe. Mm.
Umeona mtu yote ambaye kwenye dunia anaweza kumtokezea, maana ile ni hali, ni ugonjwa kama magonjwa mengine, na tunasema kwamba nobody perfect, si ndio?
Mm. Sahihi. Naam. Mm.
Kabla hujafa maana huwezi kumdharau mwenzako kwamba ana tatizo fulani ukasema yule kataka bwana.
Mbeka. Mm. Mm.
Kuna mtu ambaye anataka kufanya kile kitu. Usisikie mtu labda sijui kajidhuru, labda atakujisoma kisu, ukasema hakuna mtu ambaye anataka vile vitu.
Mm. Mm.
Kwa sababu ukisema hivyo, chukua takwimu kwenye akili ya kawaida. Kuna mtu anataka kujiua? Kawaida tu, kaa tu mwenyewe fikiria.
Mm.
Kwa nini ujiue kwa mfano? Utamu wa maisha kama huu mfano, labda una maisha, una nyumba, una kwa nini ujiue?
Mm.
Si kitu ambacho ni cha kawaida. Kwa maana ule ni ugonjwa kama magonjwa mengine.
Mm.
Sawa, ile ule unaathiri nini? Mfumo wa akili. Na ndio maana huwezi kupambanua, kwa maana yake kwenye definition ya healthy, akiwa mgonjwa wa akili sasa, maana yake kuna ile stage kwamba yeye hawezi tena kupambanua jambo kwamba hili ni baya, ndio maana yeye analiona ni sahihi kujiua.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwenye akili ya kawaida unasema hili ni nini?
Mm.
Ni baya, si ndio? Na ukifikiri unasema kumbe nijiue, alafu au ukikosa kujiua mfano nitakuja kufungwa, si kwa sababu pale una akili.
Mm.
Si umeelewa? Kwa umeweza kufanya ni kupambanua kwamba hili baya, hili zuri.
Sawa. Mm. Mm.
Lakini kipindi kile pale hakuna mtu anaomba.
Mm.
Maana mtu yote kinaweza kikamtokezea, maana sio rahisi kumnyosha mtu kidole kwamba kafanya hivi kwa sababu uzembe, hakuna.
Mm. Basi tutamatishe katika swali hili Amur. Tunajua Wizara ya Afya imejipanga vizuri na Zanzibar, hasa bandari yetu ya Malindi ndio mlango mkuu wa kuingia Zanzibar. Mmejipangaje kuhakikisha wageni wanaoingia hapa Zanzibar waingie wako salama na ule mwenye athari magonjwa ya kuambukiza basi athari zisiingie katika jamii?
Asante ndugu mtangazaji, wapenzi wa watazamaji wa Al Fatah TV Online. Kitengo cha huduma za afya bandari kupitia Wizara ya Afya na hata mamlaka za bandari, tuna mikakati manake ya kutosha. Tuna vifaa ambavyo vya kupimia. Sasa hivi bandarini kama utapita kipindi hichi, kuna maboresho kidogo ya bandari kama umepita labda mwezi huo siku mbili hizi tatu.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Tuna maboresho ya bandari, lakini vile vile kwa ajili ya kuweka vifaa maalum vya kupima joto, kwa sababu kitu cha mwanzo kabisa kwa abiria ambao wanawasili ni kumpima joto, kwa sababu yeye simjui historia yake ya kimaisha.
Mm.
Ndo kwanza anaingia kwangu akiwa ni mgeni, akiwa anaumwa simjui, ndo kwanza anaingia.
Mm. Mm.
Kwa maana kuna vifaa maalum vya kupima joto. Kama uliwahi kusafiri nyuma, kuna chumba pale, lazima mnaamua, lazima abiria mpite hapa, kuna mlango unafunguliwa.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, yaani ukionekana unachepuka pia unaomba pita hapa. Maana kwenye kile chumba tunaweka kuna mitambo ya kupimia joto. Sawa, maana mgonjwa yoyote ambaye ataweza kuonyesha dalili za ugonjwa, moja hapo lazima itakuwa ni joto kupanda.
Lakini watu wanapita kwa mkumbo pale.
Hata mpite kwa mkate wote nyote.
Mm.
Yaani zile mashine manake yani kama ushakuangalia kuna zile kamera za CCTV zinaweka kama indicator hivi ya kijani.
Mm. Mm.
Inamkamata basi ndio kwenye mashine ambayo iko pale. Maana hata mwe kundi la watu 100 itampiki mmoja mmoja kwa wakati wake na itamsoma joto lake. Kama kwa mfano katika grupu ile kuna mtu ambaye atakuwa na joto limepanda, wakati inamchukua inampiga na picture, lakini endelea na kazi nyingine, alafu picha ile inatumwa kwenye desktop maana yake, alafu inaweka alarm.
Mm. Mm.
Alarm maana yake mimi afisa afya ambaye pale akisikia ile alama inaenda kwenye kompyuta kwa maana nani kapigwa picture. Kwa kitendo hicho maana yake kitendo kama cha second, maana yake atakuwa hataki kile chombo hujakimaliza.
Mm.
Naona pale picha yako Mr. anaongeza, anajua huyu fulani njoo. Samahani mara moja tuna shida na wewe.
Ukiwa ni mgeni, ukiwa ni raia wa Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana yake tuna mikakati ya kutosha, sawa, ya kupima joto, lakini vile vile tuna fomu maalumu kwa wasafiri.
Lakini mm. Mm.
Mfano kama sasa hivi labda tuje recently sasa hivi tuna outbreak, Kongo ametangaza wana outbreak ya Ebola, na kuna vifo kadhaa vimetokezea ikiwemo wahudumu wa afya wanne wamefariki kwenye kesi hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuna fomu maalumu, kwa mfano tunakaa na tunashirikiana na wenzetu wa uhamiaji migration kuhakikisha kwamba wageni wote ambao wanatoka kwenye hizi East Africa, yaani kabla ya kuendelea na taratibu nyingine zote za kutoka, wanajaza kwanza hizo fomu. Kwa kwenye ile fomu mfano ukituambia tu mimi nimepita Kongo, hauna dalili ya ugonjwa, joto halijapanda, kile kitu ukituambia nimepita wapi? Kongo ndani ya siku hizi 21 mfano, sawa, maana sisi tuna concern na wewe.
Mm. Mm.
Maana yake utakako kwenda mtaani tunakuweka under isolation. Either utajiisolate mwenyewe kama utakuwa hujaonyesha dalili, na kama umeonyesha dalili maana yake tutakuweka kwenye vituo vya afya ambavyo vimetengwa. Sawa, mfano kama huku Makunduchi, sawa, kile ni kituo cha afya kimetengwa kwa masuala mazima ya matatizo ya magonjwa, huku kaskazini kule Pangatupu, sawa. Kwa tutakuangalia kwa kipindi cha siku 21 pia kukufuatilia afya yako inaendeleaje, kwa sababu kama ulipita kule afu ukapata maambukizi, sawa, kama ulipata nini maambukizi ndani ya siku 21 utatuonesha tu dalili moja hapo, kama ni joto kupanda, homa.
Mm. Naam. Tunajua tupo katika maboresho, bado tunajenga nchi, tunabadilisha maeneo mbalimbali, lakini kama we afisa mdhamana katika bandari yetu ya Malindi, hasa kutokana na masuala ya afya, ule msongamano ambao tunaoshuhudia kila siku, hasa sehemu za mizigo, kwa upande wa afya hakuna maelekezo yote juu ya jambo lile?
Kwa sasa hivi wakati tumeboresha, ona kama ulipita siku hizi mwezi huu labda huu wa nane ulioisha au kuanzia sasa hivi, na mtoto ni shahidi, vile vitu vimepungua kwa asilimia kubwa sana.
Mm. Mm.
Nyuma kidogo mwezi wa 6 wa 7 au miaka na miaka ya nyuma kulikuwa kuna changamoto sana. Hata ulikuwa ule upande wa kupanda boti pale ulikuwa ni msongamano, watoto wanabanwa, wamama wenye mahitaji maalum, watu wazima, ilikuwa pale ni changamoto sana.
Mm.
Sawa, kwa maana baada ya kupeleka hizi changamoto kwa wizara na serikali kwa ujumla, ndo kukafanywa maboresho. Kama umeangalia sasa bandarini, wakati abiria wanashuka mpaka anafika juu, maana ni sehemu ambayo ya kutembea free kabisa bila msongamano wowote. Yaani unatembea masafa, maana imewekwa ile maana ruti kwa refu ili watu pate kutembea bila ya kuminyana. Mwanzo ulikuwa ukimaliza tu kwenye ile bridge ya kushuka boti, ukimaliza tu pale unakumbana na sehemu pale kichochoro chembamba sana.
Mm.
Sehemu pale pote pamekuwa wide, pana kabisa. Maana yake anasimama anasimama, anapita anapita, na kuna utaratibu maalum sasa hivi wa mizigo yote ya abiria. Maana yake kama mfano abiria wanashuka, zile njia ziko mbili. Sawa, hii njia moja inakuwa ni ya kupitisha mizigo mpaka kufika juu. Maana wakati unapita wewe huonani na mzigo wote, hadi huonani na toroli, maana ni wewe unatembea free mpaka unafika kwa watu wa immigration, ukitoka immigration unafika sema kuchukua mzigo wako, unascan unatoka. Tofauti na pale mwanzo.
Mm.
Kwa hiyo tumeliona kwa sababu hakukuwa na vifo ambavyo tumeripotiwa, lakini kulikuwa matukio ya kihatari mbalimbali, mfano watu kuanguka.
Mm.
Sawa, kuna muda kwa sababu kuna wakati mwingine siku mfano za Jumamosi kunakuwa kuna boti tatu labda na no vyombo vitano wakati mmoja, vyombo vya Pemba viwili na vya Dar es Salaam viwili, sawa, wakati mmoja saa 1 asubuhi, kitu ambacho kilikuwa kinatumiza vichwa sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maana yake ndio kapelekea tukafanya haya maboresho ili maana yake kuondosha huu congestion ya watu, sababu ulikuwa watu wanaanguka kwa ajili ya kukosa hewa.
Mm.
Unajua watoto ni watoto, mtoto mzima yuko mrefu, si ndio?
Mm.
Maana yake kichwa kinafika juu, mtoto maana yake pale the way alivyo labda kafika kwenye magoti ya watu.
Mm.
Kwa watu wakibanana, maana yake unamkosesha hewa ya kuvuta.
Mm.
Kwa tulifikia kwenye changamoto kubwa sana, lakini sasa hivi tunashukuru tumepiga hatua sana.
Mm. Asante. Hitimisho kwa leo,
Hitimisho kwa jamii, na kwanza kabla hitimisho, hizi mada hatujamaliza.
tutakuwa na mwendelezo.
Hatujamaliza hizi mada kwa sababu hata hii issue ya wagonjwa tu peke yake pia haijamaliza bado, kwa sababu kuna scenario nyingine pia hatujazimalizia.
Naam, tutapata nafasi ya kuja kuendelea.
Wito wangu kwa jamii ni kwamba unajua tuna changamoto ya kusafiri na kwa wagonjwa.
Naam.
Kwa hiyo nasisitiza kwamba uje sehemu ya kusafiri mapema kama tiketi ilivyoainishwa, kwa sababu mfano una changamoto, mgonjwa wako atazuiwa kusafiri, halafu umekuja kwa kuchelewa.
Mm. Mm.
Tukipata tena muda mwingine nitakuja kutoa hiyo scenario.
Mm.
Umekuja pale kwa kuchelewa, alafu mgonjwa wako haruhusiwi kufanya nini? Kusafiri. Utakuja kuona maafisa wa afya ni wakorofi ama ni wabaya. Labda binafsi yangu na kipindi nilitishiwa kuchomwa kisu, binafsi yangu mwenyewe.
Mm. Mm. Yes.
Sawa, yani mtu anakuja na mzazi wake kaja kwa kuchelewa.
Naam. Mm.
Bado dakika 2 boti kuondoka ndo anakuja na mgonjwa. Alafu mgonjwa wenyewe ni serious kabisa.
Mm.
Hatakiwi kusafiri peke yake bila ya uangalizi wa daktari.
Mm.
Mimi kitendo cha kumzuia nakwambia unaona baba yangu nitakuchoma kisu cha tumbo ufe, sijui umeelewa? Kitu ambacho nakuta ni kutishiana amani.
Mm. Ni kweli.
Sawa, kwa maana yake shida ni nini? Kwamba yeye kaja kwa kuchelewa. Maana yake ingekuja mapema, ingepata kushauriwa mapema, vitu vikapangwa vizuri, akapata msaada wa mtu wetu kusafiri naye, akaenda, lakini kaja kwa kuchelewa.
Mm.
Kwa maana yake sote ndio maana akasema msafiri ni wapi?
Ndio. Mm.
Baharini. Maana yake hata changamoto ikikuwepo, una muda pia wa kulisolve hilo tatizo.
Naam. Mm.
Kwa hiyo wangu ni watu kwamba jamii tu, kama unajua unasafiri na mgonjwa.
Mm. Wahi mapema.
Sawa, lakini vile vile hata mada nyingine kama unasafiri mgonjwa ama maiti, basi hakikisha unafika sehemu ya kusafiri mapema.
Nakushukuru sana.
Asante, nashukuru pia.
Na mtazamaji wa Al Fatah TV Online, ni matumaini yangu kwa kweli umeweza kupata elimu ya kutosha juu ya ukaguzi wa wagonjwa ambao wanatumia bandari zetu na hasa bandari ya Malindi. Lakini kumbuka mada ni ukaguzi wa wagonjwa na maiti, na kipengele cha kwanza hiki kwa maelezo ya mtaalamu nasema hatujamaliza, hivyo tutakuwa na nafasi tena kwenye vipindi vinavyokuja kuja kuyafafanua kwa kina ili wewe upate wepesi unapokuwa unahitaji huduma hizi ukitumia bandari zetu hapa visiwani Zanzibar. Tulikuwa tuko naye Amur Mohamed Khamis, afisa afya dhamana bandari ya Malindi kutoka Wizara ya Afya, na mimi ni Rashid Salim Mohamed. Endelea kuwa nasi na endelea kutuchagua.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.